Na mpenzi mtazamaji, hii ni view ya mbele kabisa ya msikiti huu uliopo Mtaminyali, ambao nilikujuvya mwanzo kabisa kwamba msimamizi na mjenzi wa msikiti huu ni kiongozi ambaye ameondoka katika maisha ya dunia na kuelekea katika maisha ya akhera, ambaye ni kiongozi wetu mpendwa ni Maalim Seif Sharifu Hamadi. Na hayo ndo mazingira kama ambavyo ninavyokuonyesha, na kaburi lake basi haliko mbali na msikiti huu. Nitakuonyesha baada ya muda mfupi tu.
Rabbi nilikukosea,
Mtazamaji, mpenzi mtazamaji, huu ndo uhalisia sasa wa kaburi la Maalim Seif Sharif Hamadi, ambapo limezungurushwa uzio kwa nje na kwa ndani hapo ambapo unaona tiles pale, hali kadhalika vile vile limezungurushwa hiyo tiles ama ukuta kwa ajili ya hifadhi maalum. Inasemekana baada ya mzee wetu huyu Maalim Seif Sharif Hamadi kuondoka katika maisha ya dunia na baada ya kuzikwa hapa, basi palitokezea mengi tu, watu wakasema kwamba kuna udongo wake ambao unanukia harufu nzuri, na baada ya hayo basi kuonekana kwamba bila shaka kunanukia udongo mzuri, ndipo ambapo watu walijitokeza kila uchao kwa ajili ya kuweza kufika hapa na kuchota udongo. Wakati mwingine wakionekana watu hao wakisafiri nao ama kuondoka nao katika eneo hili na udongo kupeleka sehemu nyingine, kwa maana wakisema kwamba udongo uliopo katika kaburi la Maalim Seif Sharif Hamadi unanukia, inaonekana kuna baadhi ya mambo mazuri mazuri. Sasa inaonekana kwamba watu walijisahau sasa kuchukua udongo huu kwa ajili ya kwenda kusikiza harufu ama kuweka majumbani mwao, lakini pia washirikina nao hawakuweko mbali kuweza kuitumia fursa hii ya kuweza kuchukua udongo huo na wakaweza kutumia katika mambo yao ya kishirikina. Kilichojiri sasa ni uamuzi ambao ulifanywa wa kuweza kuzingirisha ukuta ama kuzingirisha uzio nje na mwisho wake kujenga ukuta ambao kwa nje unauona na tiles, na hapo kama unavyoona na kaburi ndio lipo ndani. Hii ni kaburi la kiongozi Maalim Seif Sharifu Hamadi. Amelala hapa na bila shaka inastahiki sasa kumtakia dua mbele ya Allah tabaraka wa taala. Allah mrahamu, Allah mughfirie, Allah msamehe makosa yake ambayo amekosea katika ule wema ambao aliufanya, basi Allah amzidishie wema wake, na katika yale makosa ambayo aliyafanya, basi Allah tabaraka wa taala amghufirie na msamehe makosa hayo ameyafanya ambayo ameyafanya. Mtazamaji, kumbuka kwamba uhai wa duniani huu ni uhai wa muda mchache, lakini kila mmoja ikifika siku ataondoka kuelekea katika maisha ya akhera. Jua kwamba unachokifanya basi hesabu yako utaikuta. Fanya mema ili ukalipe mema, na usifanye maovu ukaja ukalipe maovu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Isije kutoka imani nikaja kuingia moto. Rabbi nilikukosea, dhambi nilijifanyia, sasa leo najutia kwa yalonipitia.